Majira ya alasiri saa za Afrika ya Mashariki. Karibu kwenye taarifa za mbio ya KTN, ni kujuzi yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na mwenzangu Wilson Mushora anaripoti taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Naam, tukianza tuanze na taarifa ifuatayo ambapo familia tofauti zimefika kwenye makafani ya Nairobi hii leo kutambua miili ya wapendwa wao walioaga dunia kutokana na mafuriko siku ya Ijumaa. Baadhi ya familia hizo zimeilaumu serikali kwa kufeli kuwajibika kwa kujipanga ipasavyo na kuepuka mkasa huo uliosababisha vifo vya watu zaidi ya 20. Haya yanajiri huku miili 15 ikitambulika na mingine 7 ikiwa bado haijatambuliwa. Miili hiyo inatarajiwa kufanyiwa upasuaji hapo kesho kabla ya familia tofauti kuchukua miili ya wapendwa wao kwa shughuli za mazishi.
The government failed, and this particular thing exposed them. The reason I say that is because there were warnings. There were warnings, and the meteorological department is so good at that. So we knew that this type of flooding will happen. So we believe, even based on that small conversation, we believe that the impact was such a short time. And that, of course, will have been brought in by perhaps clogged pathways, water pathways and all that, which are things that truly our functioning government should have solved.
Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali itengeneze ule mto wa Grogan, angalau waupanue kidogo, kwa sababu kuna watu wamepata hasara pale, zile ghorofa zimeingia maji. Watengeneze mfumo ambao labda tutasema kwamba zile ghorofa hazitaingia maji tena.
Na katika hii makafani yetu ya funeral home hapa tuko na 22 bodies. Katika hawa watu 22 tumemanage ku identify 15 of them. So 15 wanajulikana, bado tuko na namba 7 hatujajua wenyewe, na tunaendelea kuhimiza watu wetu wa Nairobi wale wamepoteza watu wao wakuje katika facility hii ili waweze kuangalia kama watu wao wako hapa. Kesho tumekubaliana kwa jumla na wale wote walipata haya madhara kuwa tutafanya postmortems zote kesho ili watu wote wakuwe hapa, na tuna invite even public and the civil society ikuwe hapa tufanye kwa pamoja.
Naam, ni taarifa ya kuhusu.